Mtazamaji, mnamo mwezi Julai mwaka huu, NTV imeng'amua kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani ilimwandikia Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome ikitaka kujua ni kwa nini maafisa kadhaa wa polisi katika kaunti ya Machakos na haswa katika eneo la Athi River walijihusisha katika juhudi za kulinda mashamba yaliyonyakuliwa. Kupitia barua iliyokuwa na usiri mwingi, maafisa hao wanakisiwa kula rushwa na kuangalia upande mwingine wakati wa unyakuzi huo na hata kuwazuia maafisa wa kampuni ya Portland na yoyote yule kutoingia katika ardhi hiyo. Sine Chazima na maelezo zaidi.
Ikakuwa huenda maafisa wa polisi wa ngazi ya juu na wa kawaida katika kaunti ya Machakos walihusika kwa njia moja au nyingine katika unyakuzi wa ardhi yenye utata ya Portland. Kulingana na barua kutoka ngazi za juu za Wizara ya Usalama wa Ndani iliyoandikiwa Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome, hofu ilielezwa kuhusu masuala ya mashamba katika kaunti ya Machakos. Barua hiyo iliashiria kuwa suala la unyakuzi wa mashamba limekithiri sana na linafanikishwa kwa kutumia wahuni wenye ghasia, wafanyikazi katika afisi za Wizara ya Mashamba kupitia usaidizi wa maafisa wa polisi. Barua hiyo ilidai kuwa ulegevu na kuzembea kwa makusudi kwa maafisa wa usalama katika utekelezaji wa amri za mahakama kulilemaza juhudi za kukabiliana na unyakuzi huo. Hii ikiashiria kuwa huenda maafisa wa polisi wafuatao walikuwa mfukoni mwa mabwenyenye walionyakua na kuuza mashamba katika kaunti hiyo. Kulingana na barua hiyo, maafisa hao ni Anderson Njagi aliyekuwa kamanda wa polisi Athi River, John Kenda mkuu wa DCI Athi River, Weldon Odhiambo OCS kituo cha SNP, James Njoroge OCS kituo cha Chumbi, Geoffrey Omwenga afisa kituo cha Chumbi, James Roba Koplo kituo cha Mlolongo, Njue Munene afisa kituo cha Mlolongo na Kenneth Mushiri afisa kituo cha Mlolongo. Kati ya maafisa hawa wote ni wawili tu ambao bado wanahudumu katika stesheni zao, kwani wengine walihamishwa. Wawili hao ni James Njoroge na John Kenda, ambaye katika njia ya simu ameieleza NTV kwamba hafahamu lolote kuhusu orodha hii na kwamba ni makateli wa mashamba ambao wanamlimbikizia madai haya kwani wanahisi uzito wa kazi zake. Wakati huo huo, maafisa watatu kutoka shirika la Aimi Malu Kenya leo hii walifikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka kuhusu sakata ya ardhi ya kampuni ya Portland. Watatu hao akiwemo Julius Makau ambaye ni mwenyekiti, Pascal Kiseli mweka hazina na katibu wa shirika Alex Chalo sasa watazuiliwa zaidi hadi siku ya Alhamisi pale ambapo mahakama itaamua ikiwa itakubali ombi la polisi la kuwazuilia kwa siku 30 zaidi ili kukamilisha uchunguzi.
Allow us to.
Watatu hao kupitia wakili wao walijitetea kuwa hamna haja ya kuwazuia kwani hawana tishio lolote kwa kampuni ya Portland Cement na wala hawatahepa nchini.
It wasn't left on the
Sydney Chazima, NTV.
So we can adjourn.